Telewansha, telewansha. Uko aliko saizi anakipata. Uko aliko anakipata.
Mwanaume anagombana. Ndio nakwambia sasa usifikirie eti miguu yangu vile haina timing. Ndio ukafikirie eti wakupiga. Waishaka nindeshwa alishangaa.
Mara nini? Na wewe umeanza kama rafiki yako. Jaki.
Uko aliko anakipata. Kwisha kazi, kwisha kazi. Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda.
Emehamia upande huu. Unaona? Sio kitu gani?
Alafu na alambwembwe.
Anapiga push up.
Mwishe wewe. Leo push up za size gani?
Jamani, mama kubwa.
Kumbe nyinyi mna mambo mazito.
Baby vipi?
Aniga.
Mimi nilikuwa sijui kama hao wana matatizo.
Aniga.
Wewe hiyo ni Sprite tu uliokunywa au kuna vingine?
Mimi nijua mzigo nao.
Mwenzangu kwangu ndo kabisa.
Ah, Eliasi.
Baby.
Naona umeshachangamka. Ndo mjini. Eh, ndo mjini.
Kwa kweli kama ndio hivi sirudii tena.
Ndo mjini hiyo.
Mimi mwenzenu karibia nachoka na haya mambo.
Acha bibi nishuhudie tukio kwa ukaribu.
Shemeji.
Eh, nini sasa?
Mbona tuna mazito?
Nini sasa? Kijana ana mauno huyu.
Jamani, mbona kuna makubwa hivi? Baby.
Oya, acha masiala sasa.
Haujawahi kunywa vinywaji kama hivi?
Ah,
Haujawahi kunywa baby.
baba ametoka bushi.
Baby, bana hapa ni sehemu ya watu bana unadhalilika hivi mambo gani haya?
We, shemwe.
Eh? Hebu vaa nguo.
Mimi naona maajabu mwenzenu.
Wewe wewe takunyuka.
Hebu vaa nguo basi. Mbona simuelewi kweli?
Wewe acha ujinga. Hebu tuwe tukakae hapa. Zima vinywaji yenu.
Jamani, sasa mbona tunadhalilika jamani?
Wewe.
We.
Eh?
Wewe wewe.
Eli.
Eli. Eli. Eli. Wewe. Wewe.
Mwenzangu.
Ah, mavinywaji yenu haya.
Sasa vinywaji kwani shimbo?
Kwani hivyo vina vilevi? Mbona ni kama juice tu hii? Shemeji yangu kweli.
Mwenzenu siawezi. Kuna nini sasa? Eh? Eli.
Hebu.
Tena unampa tena anywe wakati ana hali hii unamwona
Eh?
Wewe.
wewe.
Atoka majini.
Kabisa watu wa vijijini
Na wewe. Ah, mavinywaji yenu haya.
Mavinywaji mfanya nini
vijijini
Mavinywaji yenu ndio
jamani?
hapana.
yamemsababisha mavinywaji.
Basi tumwahi kabla hajafika mbali.
Hapana. Mtatuchosha.
Sawa Claudi, hata kama ni maradhi, lakini ningetoka ripoti yote ofisini hapa. Siku zote hizo sitaki ukiamini hichi kitu.
Sikiliza nikwambie, ofisi hii ni ya kwetu wote, walioko nje na walioko ndani. Na kingine kabisa, hivi kwa mtazamo wako wewe, kwa mtazamo tu wa kawaida, ni nani anayeweza kwenda kumharasi mtoto wa bosi ikiwa majukumu yake anayatambua?
Hata kama Claudi, hilo si tatizo. Uwepo wake unahitajika sana ofisini. So hizi siku ambazo haji, uone udhaifu ulioko ofisini sasa.
Sawa kabisa, ndio matatizo sasa haya ya kwamba bosi ana mtoto wake, anamchukua, anamleta kazini, anamleta kwenye kampuni. Pale alitakiwa atafute mtu mwingine alternative kama mimi as a manager.
Mwanangu Queen, nimekuitia mama, twende nyumbani mwanangu. Hivi uchizi atakusaidia nini uchizi huyu? Eh? Ofisi imebaki haina mtu, wewe ndio tunayekutegemea. Leo wewe umeshakuwa hapa mwanangu. Tafuta ustaarabu mwingine mwanangu. Wewe.
Mama, mimi siwezi nikakuelewa mama. Niache tu. Haya ndio maisha niliyojichagulia mama. Acha tu niishi hivi mama.
Nitasimamia majukumu ya kampuni bila kuteteleka, bila kuangalia huyu ni nani, na kazi ikafanyaje? Ikasonga. Japo kuwa mimi ni meneja, eh?
Sikiza Claudi.
Niambie.
Swala hili hapo usilishabikie tu. Hapa si bure hapa.
Yeah. Nilijua tu, yaani huko ofisini ukaliki kuna mpya hapa. Sasa naambia hivi nyinyi hamna habari? Mkurugenzi kule anaonekana katika majara kule.
Una uhakika
Na uhakika ndio maana kazi zinashindwa kuendeleza kwa ofisini kwa sababu ya mkurugenzi Queen. Mimi nimeona kwa macho yangu, nimeona kwa macho yangu mkurugenzi Queen.
Sikiza Rama. Siku zote unapoongea jambo uwe na uhakika nalo.
Afadhali hata wewe unaongea, maana ningeongea mimi ningeonekana muongo.
Kumbe una taarifa unazo.
Hivi sikizeni, mnachoongea mnamaanisha nini? Mnamaanisha ambacho mnakimaanisha? Aidha mna maana nyingine?
Nipe hayo mapya mwandishi. Wewe unashangaa sana, sawa? Hata mimi nilishangaa, lakini nilimshuhudia kwa macho yangu.
Sikilizeni niwaambie, endapo mtamuona Queen hamtaamini macho yenu. Yaani mimi nilivyomuona. Ah, salale. Jamani.
Mama, kama mnahitaji kunipa msaada, ni bora mkanisaidia Elias akarudie katika hali yake ya kawaida na si vinginevyo. Siwezi mama, siwezi.
Mwanangu, tutakusaidia mama, tutakusaidia mama.
Basi mama, bora ungefanya hivyo ukanitoa mimi damponi na Elias akawa ametoka damponi. Tofauti napo mimi nitoke damponi, Elias nimwache damponi, siwezi mama. Siwezi, siwezi.
Twende nyumbani mwanangu.
Naombeni tu mniache, niacheni. Haya si ndio maisha niliyojichagulia.
Mzima aliyekabidhiwa kampuni hawezi kuwa vile. Alafu cha ajabu kaenda kupenda mtu muuza maji.
Eh?
Unashangaa ni kuchezea mapenzi wewe? Ah. Jaribuni kukiamini cha ambacho nakizungumza. Yaani mimi mfanyakazi wa hapa ninachukuliwa na mabosi. Ijekuwa yeye bosi mzima.
Vipi?
Safi.
Habari zenu?
Safi.
Marhaba. Mbona mmekaa kama kuna kikao?
Kama unavyoona mheshimiwa bosi, nilikuwa naongea.
Sikiliza manager. Wakati wa kazi ni kila mtu anatakiwa kwenye sehemu yake. Inashangaza wote mmejazana hapa. Eh? Masiku ngapi? Namna gani? Hii kampuni ni kubwa hii. Sasa kama tunakaa tu hapa, tunasogoa tu hapa, watu wanatukataa. Napigiwa simu kutoka nje. Kampuni yangu inadorora. Kumbe tunakaa kaa vikao. Ali, naomba mtualike. Samani kitu gani? Kile samani. Ndio. Marhaba. Vipi? Kuna taarifa zangu zozote?
Taarifa sina taarifa yoyote.
Hebu naomba vitabu hivi kidogo. Watu wanafanya kazi ovyo ovyo tu, wamekaa vikao vikao. Watu wanalaumu. Kuna ndugu zangu kule Norway wameniagizia vipuli vyangu. Lakini wanalaumu kwamba hatujafika, lakini nani manager, mhasibu, nani wote wamekaa tu. Hii kampuni ni kubwa bwana. Manager?
Ndio.
Hebu njoo kidogo.
Ndio bosi.
Sasa mnafanya kazi gani?
Unajua mkurugenzi, majukumu tunayo mengi na hapa tunajaribu kufanya assess tuweze kujua nini kinachoendelea.
Mnajaribu kufanya kukaa hapo.
Tulikuwa tunaelekezana kwa sababu tayari kuna kampuni moja.
Please, hebu sikiliza, sikiliza nikwambie.
Yes.
Mlifanya interview wenyewe.
Ndio.
Na sisi tunalaumiwa kila wakati kwamba tunapofanya interview zetu sisi hatuchagui watu active. Lakini kumbe ni kweli.
Hapana bosi, sio. Hapa tulikuwa tunajadili swala moja muhimu sana mheshimiwa, na swala hili lilikuwa linahusiana na swala la vipuli vinahitajika nani Sweden. Vipuli kama 350.
Kwa hiyo taarifa unazo hizo?
Taarifa tayari ninazo, hilo halina shida kabisa mkurugenzi.
Kama ni hivyo sawa. Nitakuchukia kwamba sasa ina.
Hapana, nilikuwa naweka vijana wangu sawa na majukumu ya kazi yaendelee.
Okay, weka hiyo kitabu.
Sawa.
Asante basi. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa nakisubiri hapa ni swala la wewe kuja ili tuweze tusaidie kusaini.
Kuna kitu la kusaini?
Ndio, kama unavyoelewa hayupo bosi mkubwa wangu mimi, hayupo. Kwa hiyo Nisaidie.
Nani? Nani?
Queen hayupo.
Mkurugenzi.
Mkurugenzi Queen hayupo.
Hata mimi napata shida lakini yupo. Yupo.
Sawa.
Na kama kuna shida yoyote sana sana kwa saizi, nadhani ofisi yangu iko wazi.
Sawa, nafikiri tuende tukasaini ili ule mzigo inaweza kuruhusu uende.
Queen. Queen.
Nakusikia, ongea.
Queen, mimi nimekuijia twende.
Umenijia, nilikwambia unijie.
Queen, yani wewe ni mtu wa kushinda kwenye dampo kweli? Sasa mtu mwenyewe unayekaa unamlinda kila siku, huyo chizi atakusaidia nini Queen?
Ndio na hiyo.
Kubwa ndogo.
Tupe kubwa.
Na Blue Band imeisha nyumbani? Blue Band imeisha.
Chukua tu, chukua tu yote. Kweli kabisa hiyo.
Hivi kuna umeziona?
Nene kuna 1000, 2500, 5000.
Hii ndio shilingi
2500.
Ni tuchukue kubwa ndogo.
Kweli nani? Hiyo. Hebu angalia nani?
Hii hapa.
Ah, hii naona ni nani kidogo. Sasa wewe nani? Hii magaidi ngapi mbele?
Sabuni.
Mimi sielewi sasa wewe ndo nani?
Tunaomba sabuni za kuogea.
Sabuni za kuogea aina gani?
Tupe mpira.
Mpira. Ngapi?
Milioni.
Weka 6.
Milioni 6.
Changanya na geisha.
Tuweke na geisha.
Sikubaliani na hilo. Yaani sikubali.
Sasa una hakika tukimtoa tukimpeleka hospitali anaweza akapona?
Atapona. Inawezekana yule kijana ni malaria yamekimbilia wapi? Kichwani.
Nayo inawezekana.
Hey.
Lakini hakuna ushenzi ambao labda watu wamemfanyia hivi mtaani.
Kwa kweli hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua.
Mpaka nimeweza kuwa na wasiwasi mimi kwamba hakuna mkono wa mtu kweli.
Sijui kwa kweli.
Kama ni hivi basi mimi ni
tufanye hivyo mume wangu.
Mimi naafiki. Kama inawezekana hilo basi tufanye.
Wewe sasa hivi umeshafikia wakati wa kukaa na familia.
Nisikilize. Tena naomba unisikize kwa umakini. Sijakualika, sijakutafuta na isitoshe hamna kitu kilichokisahau kwangu. Tafadhali. Kama unaona mimi sio mtu wa kukaa kwenye dampo, kilichokuleta wewe kwenye dampo ni kitu gani?
Ndio jua kwamba Queen
mimi na wewe mapenzi yalishaisha, niache. Tena usinifuatilie.
Queen, mimi siwezi kukuacha Queen. Yaani na mimi nitakuwa wajalalani sasa mwishoni.
Huwezi kuniacha mimi ni mamako.
Wewe si mpenzi wangu Queen.
Tafadhali. Tena naomba nitake lazi. Na naomba uondoke, usiniharibie ratiba zangu. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Tena tafadhali. Ninakuomba. Na iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa? Penda anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Mimi na wewe mapenzi yalishaisha. Tusikie tunafuatana fuatana, umesikia? Embu, kwani ukiongea bila kunishika sikusikii? Nenda fuata shughuli zako. Nakwambiaje nenda, nitakupigia kelele za mwizi hapa. Nitakupigia kelele.
Sitachoka.
Nenda huko.
Sitaacha.
Nenda zako huko.
Sitaacha kukufuata.
Mrefu kama kwenye mashindano. Kwenda zako huko. Kama unaona kwamba wewe ni mzuri ukacheza hata basket Ulaya huko. Kuharibia ratiba za watu tu hapa. Unajipendekeza pendekeza, usipopenda unapata pata kitu gani? Nenda zako huko. Nani anakuambia ana shida? Elias.
Hesabu yangu 35,000.
35 eh? Basi. Haina shida. Basi tufanye tu hivyo, mimi nadhani tumeafikiana hivyo.
Sawa, tuende hospitali kwa kweli.
Ah, haina shida bwana.
Tumsaidie mtoto wetu.
Nashukuru sana.
Unahitaji risiti?
Ah, sasa hivi ni vitu vya kula kula tu hivi, nadhani hamna tatizo.
Ah, asante. Karibuni sana.
Ingekuwa vile vitu vingine labda vya mpaka uulizwe na maswali njiani. Ingekuwa risiti sawa.
Asante.
Tunashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Bwana.
Karibuni sana.
Haya.
Lengo mama la kuwaita hapa ni kuwapa majibu ya vipimo tulivyokuwa tumemfanyia mgonjwa wetu.
ndio Ndio.
Na kwa mujibu wa vipimo vya mara ya kwanza na kwa mujibu wa vipimo vya mara ya pili vyote vinaonekana kwamba mgonjwa wetu ni mzima.
ndio, ndio,
Mzima? Dokta, mgonjwa ni chizi, leo mniambia mzima? Haiwezekani.
Vipimo ndio vinavyosema mama, mgonjwa wetu ni mzima. Kwa utaratibu wa kidaktari na kwa utaratibu wa matibabu tunaitakiwa kuwa Tunamtibu mgonjwa ambaye tunafahamu chanzo cha ugonjwa wake na chanzo cha matatizo yake.
Kweli aweza kupona mwanangu? Sawa dokta.
Lakini mama,
Tutapokea tu majibu kama jinsi ulivyoona. Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mama, nafikiri kitu kimoja. Tumchukua mgonjwa, tumpakie kwenye gari, twende nyumbani. Tukamweleze baba kilichotokea, ili kusudi tujue tunaanzia wapi.
Haya dokta.
Karibuni sana. Karibuni sana. Niliwalolela kwa mbali. Niliwalolela kwa mbali nikawaona. Karibuni. Hapa ndo kwa mfumo. Karibuni sana. Mnaweza kueleza kilichowaleta? Karibuni. Semeni msiogope. Semeni msiogope. Vua miwani wewe. Vua, vua. Vua, bakulu watastukia, watachukia. Eleza. Eleza.
Mganga. Tuna matatizo.
Huko.
Tuna matatizo mganga.
Huko.
Kama tulivyokuja hivi tumekuona. Tunaomba msaada wako mkubwa sana mganga.
Huko.
Ndio. Tunaomba tusikilize.
Huko.
Tuna kijana wetu hapa mganga.
Huko.
Ana matatizo. Matatizo makubwa kama unavyomuona.
Huko.
Tunaomba msaada wako mkubwa.
Huko.
Tusaidie huyu kijana. Chochote mganga unachotaka sitakupa.
Sukuma. Kea. Takama. Mweli. Sukuma. Badigwa. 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 Haiwezekani.
Mganga, haiwezekani nini mganga?
Haiwezekani. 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 Haiwezekani huyu kupona hivi hivi. Mpaka wazazi wake wote wawili waje. Haiwezekani.
Watakuja mganga.
Hakuna shida, atapona.
Haina shida, haina tatizo.
Atapona. Haiwezekani.
Nini tena hiki?
Matenga vipi?
Mwanangu, ilikuwaje jana ukazimia baada ya mganga kusema kwamba waje wazazi wake na yule chizi?
Unajua kiukweli mama, iliniuma sana. Umeona? Na bado inaniuma mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sababu Eliasi mimi ndo nimempokea hapa mjini.
Ndio.
Umeona? Na tumesoma naye kijiji kimoja huko.
Ndio.
Eliasi hana wazazi.
Mungu wangu. Hana wazazi? Wako wapi?
Taratibu tu. Taratibu.
Mama, Mungu atusaidia tutapona. Mama, usijali. Usijali mama. Mama, usijali. Mama. Mama, Mungu atakusaidia. Mimi niko pamoja na wewe. Mama. Mama! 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 Mama, kwa nini umeondoka mama? Mama, umeniacha na nani mimi? Ulikuwa ni nguzo pekee katika maisha yangu mama. Kila shida nilikuwa nazililia kwako. Au kupenda kuniona nikiwa hata sekunde moja mama. Nilideka kwako. Kila shida nilikuja kuimalizia kwako. Hakika wewe ni kivuli cha rehema katika maisha yangu. Sasa mti wa upendo, mti wa faraja, mti wa amani, mti wenye malezi bora kwangu, leo umenyauka. Kwa nini umenyauka? Nitabaki na nani katika maisha yangu mimi? Nitabaki na nani? Nani nitamwita mama tena?
Alishafariki siku nyingi.
Mungu wangu mwanangu.
Umeona?
Mungu wangu mwanangu jamani.